Ya kisasa yenye standard gauge, ujenzi wa bandari na viwanja vya ndege unalenga katika kujenga misingi imara ya ukuaji wa sekta ya viwanda na biashara ambazo ni muhimu sana katika kutatua changamoto za ajira pamoja na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi. Miradi kama hii iko pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaeleza baadaye nini kunong'onezwa na mimi nitakwambieni. Mkija huko mtakosema baadaye na nyinyi mtaona pia. Washiriki, kwa mara nyingine tena natoa shukrani zangu kwenye viwanda katika nchi zetu za Jumuiya ya SADC kutokana na juhudi kubwa wanazozifanya katika kuongeza utengenezaji wa bidhaa za viwandani, ikiwa ni pamoja na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, uchimbaji wa madini na utengenezaji wa mashine na mitambo aina mbalimbali, pamoja na kuzalisha dawa na vifaa vya utibabu kwa matumizi yetu wenyewe ndani ya jumuiya yetu, na pale ambapo uwezo wetu unaongezeka kupeleka nchi nyingine nje ya jumuiya yetu. Hii ni jambo linalopaswa kuliendeleza kwa nguvu sana na kwa kasi kubwa sana. Washiriki, fursa ya kuimarisha ushirikiano tuliyoipata katika maadhimisho ya maonyesho haya lazima iendelezwe katika nyanja zote kuu za kiuchumi na kijamii ili kuifanya jumuiya ya SADC kuwa imara zaidi na yenye nguvu kubwa katika masuala muhimu ya kikanda na kimataifa. Kazi ya kuimarisha ushirikiano ni wajibu wa kila mmoja wetu, na wajibu huu ni muhimu sana kwa serikali zetu na za wananchi wote wa jumuiya yetu hii. Kwa hakika ni jambo jema sana kwamba kuna wazo la kuifanya lugha yetu ya Kiswahili kuwa ni miongoni mwa lugha rasmi za mawasiliano katika majukwaa ya SADC. Hii ni hatua muhimu katika kuimarisha mawasiliano, katika kuimarisha umoja wetu na katika kuimarisha mshikamano wa wanachama wa jumuiya hii ya SADC na kukuza shughuli za biashara na viwanda. Historia inatuonyesha kwamba Kiswahili kimeweza kuwaunganisha Watanzania kwa wamoja licha ya kwamba Watanzania wanazo lugha tofauti za makabila mbalimbali yanayofika 127. Hii Kiswahili ndio kilichotuunganisha sote. Sasa rasmi karibuni miaka 55 tunakwenda kwa 56 tangu pale ilipoanzishwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 26 Aprili mwaka 1964. Aidha, Kiswahili kimekuwa na mchango mkubwa sana katika harakati za ukombozi wa Afrika. Leo lilionyeshwa katika maonyesho haya kazi aliyofanya marehemu mzee wetu marehemu Brigadier General Hashim Mbita katika harakati za ukombozi wa nchi za Afrika. Kwa Kiswahili kina nafasi kubwa sana katika maisha ya nchi wanachama wa SADC. Hivi sasa Kiswahili kimerahisisha mawasiliano na kukuza biashara katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kama mjuavyo wengi wenu kwamba tayari Umoja wa Afrika umekikubali Kiswahili kuwa lugha rasmi ya umoja huo. Kwa hivyo wazo la kuifanya Kiswahili kwa miongoni mwa lugha rasmi za SADC ni muhimu na vyema tukaungana katika kufanya kazi swala hili. Nasema rais anapiga debe. Naam, anapiga debe. Kwa sababu hii ni lugha yetu sote, ndio wengi mmetukomboa. Ndugu washiriki, nimefurahi sana kusikia kwamba kesho tarehe 9 nitapata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda vilivyomo nchini. Hii ni fursa nzuri sana na muhimu. Wageni wetu mliotoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Muweze kujifunza na kubadilishana uzoefu na wenyeji wenu kupitia ziara hizo. Nimeambiwa wako miongoni mwenu mngependa mwende Zanzibar, na mimi nakushaurieni na kuhimizeni msikatae kuja Zanzibar. Njooni mtembee, njooni mtembee, na mimi nakukaribisheni sana. Msiikose fursa hii. Mzee wetu mwimbaji maarufu wa Zanzibar marehemu Bisiti bin Salim aliimba katika miaka ya 30 na 40, na nyimbo hii akaja kuikumbusha mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.